Litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ndio. Ndio.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Ndio.
Mstari wa 8.
Ndio.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Okay. Endelea tu kusoma.
Mstari wa 9.
Ndio.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua.
Na. Ndio.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10.
Wa 10 ndio.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Ndio.
Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. 12.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Asante sana. Umesikia vizuri hizo aya. Yesu mwenyewe alikuwa akizinena anapokaribia kwenda kuteswa, hatimaye kusulubishwa, kufa na siku ya tatu akafufuka na kupaa mbinguni kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya uombezi hadi ule mwaka 1844 na kuingia sehemu ile ya pili. Sasa haya matukio ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, swali liliulizwa pale ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mambo haya yatatokea lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sasa hayo mambo yanaposemwa pale, najenga hoja ile katika kweli, yani tunajaribu kuweka wazi kweli na kuiweka wazi kweli, hatuwezi tu kuitaja mwingine anakuwa ana mashaka kwamba huo ni ukweli wa Biblia. Anasema katika mstari ule wa 7 wazi kwamba kutakuwa na nini? Maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Lakini ile King James, Biblia ya Kiingereza inasema na tauni, pestilence, na matetemeko ya nchi mahali mahali. Tuko pamoja?
Ndio.
Sisi sote tumeshuhudia mwaka huu wa 2020 uliopita na 21, kuanzia 2020 hadi 2021, kitu kinachoitwa uviko COVID-19, ugonjwa wa tauni ambao umeikumba dunia yote. Hakuna kijiji wala mkoa ambao uliachwa kabisa, shule zikafungwa kila mahali. Yanaashiria nini hayo? Anasema mstari wa 42, basi myaonapo hayo yakianza kutokea. Mstari wa 42 anasema,
32.
mstari wa 32, naam,
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
naam, naam, naam. Kwa hiyo endelea.
Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Naam, naam, endelea.
Anasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Kizazi hiki hakitapita.
Hakitapita.
Kwa hiyo kizazi kinachoanza kushuhudia hizi ishara za kufungwa kwa historia ya ulimwengu, matetemeko tunashuhudia yakitokea, mafuriko tunashuhudia yakitokea kule Australia na kule India, mioto ya ajabu inatokea, majanga. Sasa hivi kuna kitu kinachoitwa climate change, mabadiliko ya tabia ya nchi yanazidi kutokea na mataifa yanajipanga ili kuleta sheria zitakazosaidia angalau kuboresha hii dunia iwe mahali pazuri pa kufikika. Lakini tunashauriwa kwenye neno la Mungu kwamba hayo yaanzapo kutokea, tambueni ya kuwa yu karibu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu pia anathibitisha, anasema mbingu na nchi zitapita, mstari wa 35, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Kama
Sasa anatupa wajibu. Sasa sisi inabidi tufanyeje? Naam, mstari wa 42 unasemaje, mtumishi wa Mungu?
42 anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Ndio. Asante. Kwa hiyo wajibu sasa tunaambiwa sisi sasa inabidi tukeshe. Na huu kweli umeachwa kwenye matakataka, yaani unafunikwa funika kana kwamba kuna milenia nyingine ya mafanikio katika ulimwengu huu.
Amen.
Kumbe kuja kwa Yesu kumekaribia sana. Naomba niyathibitishe haya maneno kwa hoja hii ambayo inapatikana kutoka katika kitabu hiki cha Prophets and Kings, na mzee wetu Malongo hapa atakuwa tayari kabisa kutuletea ufafanuzi.
Sawa sawa.
Sura ile ni 43. Sura ile ya 43 tuna na ukurasa wa 336, aya yake ni kama 336, aya ni ile ya tatu pia. Anasema nabii wa Mungu anaandika Ellen G. White, kuhusiana na jinsi gani Babeli ilivyotekwa na Wamedi na Wajemi, wakiendelea kufanya masherehe hayo, kwa ghafla kumbe huko wanatekwa, na kiganja kikatokea kikaandika maneno mene mene tekeli na nini na peresi, kwamba umepimwa katika mizani na umeonekana umefanyaje, umepungua, lakini pia ufalme wako umegawanyika na watapewa Wamedi na nini na Wajemi.
Umepungua.
Kwa hiyo yale maneno yalivyosemwa, sasa unabii ukatimia. Kitabu kile cha Danieli kinasema sura ile ya 4 miongoni mwa aya mmojawapo pale inasema kwamba usiku huo huo, zile aya za mwishoni, akaja kushikwa Belshaza, akashikwa na kuuawa na Babeli ikatekwa. Sasa sikiliza maneno haya, anasema hivi: the prophecies which the great I Am has given in his word,
Unabii ambao Mungu mkuu aliyeko ameutoa katika neno lake,
uniting link after link in the chain of events,
ukiunganisha kila kipande cha mnyororo katika matukio
from eternity in the past
kutoka umilele uliopita
to eternity in the future,
kwenda umilele ujao,
tell us where we are today in the procession of the ages
inatuambia tuko wapi leo katika mwelekeo wa vizazi
and what may be expected in the time to come.
na tunategemea nini kitatokea muda ujao.
All that prophecy has foretold is coming to pass
Unabii wote uliotuambia na umepita
until the present time has been traced on the pages of history,
mpaka sasa hivi. Hivi vyote vimeonekana katika kurasa za historia.
and we may be assured that all which is yet to come
Lazima tuwe na hakika kwamba yale yote yanayokuja
will be fulfilled in its order.
lazima yatimie kwa utaratibu wake.
Will be fulfilled in its order.
Lazima yatimie katika utaratibu wake.
Tunaona pia katika kitabu kile cha Danieli sura ya 2 unabii ule ambao ulitolewa tena kwa mfalme mpagani Nebukadreza, ambaye baadaye alimwamini Mungu akawa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ule unabii ulikuwa unaeleza kabisa ufalme hadi ufalme hadi ufalme, kutoka kichwa cha nini? Cha dhahabu, kifua cha nini?
Dhahabu, fedha,
Cha fedha, tumbo la nini? La shaba, kiuno na miguu ya nini?
chuma,
Ya chuma. Nyayo za miguu ile zilikuwaje?
chuma,
Nusu chuma na nusu
Nusu chuma, nusu udongo.
udongo.
udongo. Pale umechanganyika udongo wa mfinyanzi na udongo wa matope. Tuko pamoja?
Ndio.
Udongo wa mfinyanzi ni wale watakaokubali kufinyangwa na neno la Mungu katika siku hizi za mwisho. Na hizi falme zote zimepita hadi mwaka ule wa 476 tunaingia kwa chuma na nini na udongo.
Amen.
Mataifa yameendelea kugawanyika hivyo. Tuko wapi kwenye historia ya ulimwengu? Tupo katikati ya ardhi na unyayo, historia ifungwe. Ndipo jiwe tunaona linatoka mlimani na fika kupiga ile sanamu na kuiponda ponda. Ndipo anasema tusome ile aya ya pekee katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 7 mstari ule wa 26. Sura ile ya 7 mstari ule wa 26.
Danieli 7:26.
Naam, soma.
Soma hapo kama umefika.
Inasema, lakini hukumu itawekwa,
Ndiyo. Lakini hukumu itawekwa,
nao watamwondolea mamlaka yake,
naye watamuondolea mamlaka yake,
kuyapoteza na kuyaangamiza
kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele.
hata milele.
Endelea.
Na ufalme na mamlaka
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote, au katika dunia hii na malimwengu mengine ambayo hajaasi,
na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu.
watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Kwa hizi falme zinapofanya ghasia, na Isaya anaona dunia inaomboleza na wayawaya kama mlevi. Tena anasema dhambi zake zitailemea na wala haitapona, itaanguka. Sasa wanapojipanga hivyo, tunaona basi upande wa pili kwamba watajipanga kuwashambulia watu wa nani? Wa Mungu. Lakini tunaambiwa hukumu itawekwa. Sasa hiyo hukumu ndiyo ilianza ule mwaka 1840 ngapi? Tuko pamoja? Kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini sasa hiyo hukumu inapoisha kwa ajili ya watu wa Mungu, ndipo Yesu anashuka kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme kuwachukua wale wateule.
Sasa ndipo tunajifunza hizi crisis, hii zahama. Anasema haya matukio yaliyotabiriwa yatatokea kwa utaratibu ule ule uliofanyaje, uliotabiriwa. Tuko pamoja? Na hatimaye wale wamchao Mungu na kutenda haki ndio watakaopewa huo nini? Ufalme. Je, si wakati makini wa kuchunguza hizi kweli? Basi sasa tunapoendelea katika kitabu hiki cha Prophets and Kings, kitabu hiki cha manabii na wafalme, bado dondoo zinatukaribisha tujue tunaishi nyakati gani. Japo imetuambia tunaishi mwishoni zaidi, lakini inatuambiaje? Anasema sasa, mtumishi wa Mungu, tunaendelea. Today the signs of the times declare that
Leo dalili za nyakati zinaonyesha kwamba
we are standing on the threshold of the great and solemn events.
tunasimama katika ukingo wa kweli na matukio ya muhimu mno.
Everything in our world is in agitation.
Kila kitu katika dunia hii kimeamshwa.
Before our eyes is fulfilling the Savior's prophecy of the events to precede his coming.
Kwa macho yetu tunaona kabisa dalili zote alizotaja Mwokozi kwa ajili ya kurudi kwake.
Neno la Mungu sasa linanukuliwa pia hapa. Mambo gani hayo yanayotimia? Anasema there shall be famine and pestilence and earthquakes in diverse places.
Kutakuwa na njaa, kutakuwa na tauni, kutakuwa na matetemeko katika sehemu mbalimbali.
The present is a time of overwhelming interest to all living
Huu ni wakati wa mambo ya kusisimua sana kwa viumbe vyote,
rulers and statesmen,
viongozi wa nchi,
men who occupy position of trust and authority,
wale walio na mamlaka,
thinking men and women of all classes
watu wote wa madaraja yote wanaofikiri,
have their attention fixed upon the events taking place about us.
wanaangalia sana matukio gani yanatokea miongoni mwetu,
They are watching the relations that exist among the nations.
wanaangalia mahusiano yaliyopo kati ya mataifa,
They observe the intensity that it is taking possession of every earthly element.
wanaangalia kila ambacho kinatokea katika kila kitu duniani,
And they recognize that something great and decisive is about to take place.
na hakika wanatambua kwamba jambo fulani kubwa sana karibu litatokea.
That the world is on the verge. Basi tunaona wazi kwamba watu wa ulimwengu huu, viongozi wa dini na viongozi wa serikali na viongozi wa siasa wanajipanga ili angalau basi hii dunia iwe mahali bora panapoweza kukalika. Sasa wanatafuta suluhisho, vikao vinaitishwa Ikulu, vikao vya mabunge, vikao vya mawaziri, vikao vya dini, viongozi wa dini wanakaa ili kuangalia kwamba tutaiponyaje hii dunia. Hivi karibuni tumeshuhudia karibia maaskofu wa Afrika Mashariki na Kati wamekaa, tunaiponyaje hii dunia? Walivyokaa hata wakamwita rais wa nchi hii kwamba aje atoe matamko, mbona dunia itakuwa si mahali pa kukalika? Na rais alisema wazi kwamba hakika inabidi tuchukue hatua na nitachukua hatua. Kwa hiyo sasa uponyaji wa hii dunia, mipango inafanyika. Lakini je, neno la Mungu linasemaje? Walimwengu na viongozi wa dini unapojipanga na viongozi wa serikali na siasa unapojipanga, jinsi gani tuiponye hii dunia angalau majanga yasiikumbe tena, ndipo majanga zaidi yanalipuka. Hivyo sasa tumtegemee nani? Sasa tunarudi kwa neno la Mungu. Inasema the Bible and the Bible only
Biblia na Biblia pekee
gives a correct view of these things.
ndiyo inatoa majibu sahihi ya kuyatazama mambo haya.
Here are revealed the great final scenes in the history of our world.
Hapa yanatolewa matamko ya mwisho ya kuhusu mwisho wa dunia hii,
Events that already are casting their shadows before,
matukio ambayo kivuli chake kilionekana tangu huko,
the sound of the approaching causing the earth to tremble and men's hearts to fail them for fear.
sauti ambayo inatokea na matetemeko mpaka sasa imejawa hofu.
Behold, the Lord makes the earth empty.
Tazama, Bwana aifanya dunia kuwa ukiwa.
Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6, Biblia inasemaje sasa katika haya matukio? Biblia inaeleza wazi pale. Tusome, maana imenukuliwa hapo.
Katika kile kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6, matukio haya ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, Biblia inasemaje? Na yenyewe ndiyo inatoa uelewa thabiti na sahihi wa neno la Mungu, maana yale yaliyokwisha kutabiriwa yametukia kama yalivyopangwa. Je, haya ya kufunga ulimwengu inasemaje sasa hapa? Naam, Isaya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Inasema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Naam. Aifanya tupu, aifanya ukiwa na kuipindua na kuwatawanya watu wanaokaa ndani yake. Alafu
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
ndiyo hali ya kiroho ya watu na ya kuhani vitasharibiana, yani ni hali duni, hali finyu, hali isiyofaa, hali ya kutokumcha Mungu. Ndiyo
Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
kuna wengine watakuwa ni mabwana wana watumwa, yani kuna watumishi wakitamani hali iwe bora zaidi. Tunaona hata katika janga la corona haikuacha watumwa na wala watu ambao wako huru au watu matajiri, iliwakumba wote, na ndivyo Biblia inavyosema. Naam.
Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Naam.
Kama ilivyo hali yake anunuaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye.
Katika ishu ya uchumi tunapoendelea hapa, tunaona kwamba kuuza na kununua ni changamoto kubwa. Unaweza ukawa na fedha nyingi ukaenda kununua tu lita moja ya mafuta ya petroli ambayo isikufikishe mbali. Tunaona watu kadha wa kadha sasa wanauza magari yao. Tufanye, tuirudie Biblia, ndiyo ina uelewa sahihi na maana sahihi ya kufasiri haya matukio ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Naam.
Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye.
Ndiyo. Tunaona mashirika yanayokopesha sasa hivi, tunaona hata ile nchi ya Sri Lanka ikiwa inayumbayumba katika msukosuko wa madeni mazito kiasi kwamba haikopesheki tena. Rais ilibidi akimbie, lakini pia tu licha kukimbia ilibidi ajiuzuru na mwingine aje achukue nafasi, lakini nchi haikopesheki. Sio rais hakopesheki, ni nchi haikopesheki, maana wamekopa, wamekopa, wamekopa kila kitu, na dunia yote tunaingizwa katika mikopo. Ukiingia kwenye mtandao wanakuambia kopa. Ukiingia kwenye sijui kwenye vikoba wanakuambia kopa. Ukiingia kule ni kukopa, ni kukopa, ni kukopa. Je, tutaishi kwa kipato chetu lini? Haya yote yanaashiria kwamba yamkini tukajikuta tunaingia katika utumwa wa madeni, ambayo hayo sasa zahama zitatukuta tuingie katika utaratibu pengine hata wa kutokumcha Mungu na sheria hizo mbaya zitakapowekwa. Naam.
Kama ilivyo hali yake atoaye faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida.
Ndio. Yani faida inakuwa nayo ni changamoto hapo. Unaweza kufanya biashara kubwa ukitegemea utapata faida kubwa. Naam, unaweza ukapata hela nyingi, lakini manufaa ya kwenda kununua kile kitu ni cha thamani kubwa. Mfano, tumepata dhahama hii ya kupungukiwa mvua, chakula kinapanda bei. Kwa hiyo unakuta unga uliokuwa unanunua shilingi 1000 sasa hivi unaweza kununua 2500. Tayari faida, unaweza kuwa na hela nyingi lakini zisiwe na manufaa. Naam.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno.
Dunia itafanywa tupu kabisa. Naam. Ni Bwana amenena hayo maneno, sio mimi wala sio sisi. Ni Bwana anasema hayo maneno, tuyasikilize. Naam.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Naam.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Kumbe tatizo ni kuziasi sheria za Mungu. Tunaingia katika ukweli mwingine wa siku za mwisho. Kumbe kuna sheria za Mungu, tunapoziasi haya majanga ni shua, yatakuja tu yatupate. Alafu
wameibadili amri.
kubadili amri. Tukirudi amri ipi imebadiliwa? Tukiangalia katika ule mlolongo wa amri 10, tunakuta ile ya pili iliondolewa kabisa, ile miaka ya nyuma ile ya kusujudia sanamu. Sasa hivi masanamu yanaingizwa makanisani. Hata makanisa yanaitwa kwa majina ya Mungu, unakuta kuna masanamu yamewekwa humo kwa ishara ishara, picha zisizoeleweka, picha za uchi, picha za malaika ambao walio ovyo na kadhalika. Kubadili amri, lakini zaidi ni amri ile ya 4, amri inayohusu utakatifu na utunzaji wa siku ya mapumziko, siku ya saba ya nini? Ya juma, Sabato takatifu, ambayo tangu awali Mungu alipoiumba ni siku ya Jumamosi, tangu Ijumaa jioni hadi Ijumaa jioni.
Lakini ulimwengu wote umegeukia kuangalia amri ya Jumapili. Na hata katika amri za utunzaji wa mazingira wanasema tunza Jumapili. Katika kile kitabu cha Laudato Si ni ukurasa ule wa 237 inasema siku ya kupumzika na ya kutokufanya biashara ni Jumapili, lakini Biblia inatuambia ni Jumamosi. Sasa hapa tunapata pambano kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu, na jinsi tunapozidi kukinzana na neno la Mungu, hivyo shetani atatucontrol, na hivyo haya majanga yatakuwa pia yakizidi na kuzidi hadi pale tutakapoamua kurudi katika neno la Mungu. La hasha, basi wale watu ambao wanaungana na Ibilisi kuamua kuwashambulia hao watu wa Mungu na kuwaona kama wao ndio waharibifu wa mazingira, lakini kumbe wao wanaturudisha. Tunarudishwa katika neno la Mungu kama msingi na kiongozi wa kweli. Tuirudie Biblia, tulirudie neno la Mungu, litatusaidia kujua na kuishi na kujua haya matukio yanavyoendelea, na sisi tutakuwa salama. Lakini tukienda kinyume na neno la Mungu, kuna wafalme walienda kinyume na neno la Mungu. Mfano ni Farao, alienda kinyume sana, aliishia katika bahari ya Shamu na jeshi lake waliishia pale. Kuna wengine tunamwona Senakeribu alienda kinyume sana na Bwana, lakini siku moja aliweza kupigwa na majeshi yake yakaangamizwa kabisa, na Hezekia mtumishi wa Mungu alibaki kuwa salama. Kwa hiyo wale waliomtegemea Bwana waliinuka kama washindi. Tumeshasoma katika kitabu kile cha Danieli sura ya ile ya 7 mstari wa 26, hatimaye wale waliopo upande wa Bwana ndio watakaoshinda na sio wanaoenda kinyume. Kwa hiyo tuirudie Biblia, turudie mapito ya zamani. Hapa nasema wamebadili amri, naam, wameziasi sheria, naam, anasema pia wamelivunja agano la milele. Agano la milele ni amri 10 za Mungu. Agano la milele pia linahusisha toba na msamaha kupitia kwa damu ya Yesu Kristo aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu na yuko mbinguni akiniombea. Sina haja ya kutegemea mtu mwingine, na mhitaji yeye. Nikipiga magoti kuelekea kiti cha enzi patakatifu pa patakatifu mbinguni, yeye anapofanya ile kazi, naamini kuna mwingine ataelezea hicho kipengele vizuri. Basi hapo ndipo agano pia la milele lipo. Anasema pia, anasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kwa hiyo kumbe laana, majanga yanaikumba hii dunia kwa sababu watu tumeibadili amri, tumevunja agano la milele. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaambiwa turejee. Sasa wakati huo sasa mbingu zinapotuita kwamba tujipange kwa zama hii upande chanya, shetani hajalala. Katika kitabu hiki cha Maranatha. Maranatha manake, wapendwa, Maranatha manake Yesu anakuja upesi sana.
Yesu anakuja upesi sana.
Hiyo ni ukweli ambao unapatikana katika kile kitabu cha Wakorinto pale mwishoni, naamini Wakorinto wa pili sura ile ya 15, anasema huu sasa ni wakati wa kuamka umewadia. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 13 na mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kufanyaje? Kuamini. Wote tunashuhudia kwamba wokovu wetu uko karibu sana, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nini? Za nuru. Na kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa nini? Kwa adabu, si kwa ulafi au ulevi au fisadi na kadhalika na kadhalika. Kwani wakati wa kujipanga. Sikiliza, pambano kuu limekaribia mwisho wake. Kila taarifa ya majanga yao ya baharini au nchi kavu hushuhudia ukweli kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Vita na tetesi za vita hutangaza hilo. Je, yuko Mkristo ambaye mapigo ya moyo wake hayaendi kasi anapotegemea matukio makuu yanayofunguka mbele yetu? Bwana anakuja. Tunavisikia vishindo vya Mungu anayekaribia. Haleluya. Anasema sasa, anatafuta, anasema, je, wapo vijana walio macho, wale wanaoona kuwa usiku unakuja na pia asubuhi, sharti wafanye kazi kwa nguvu bila kuchoka, ili kuwaamsha wenzao waliolala. Anasema tunapaswa kuvutiwa sana na hali ya kumalizika kwa haraka kwa nafasi kati yetu na umilele.
Anasema pia kila siku inayopita inafanya siku moja iwe pungufu katika kuhitimisha kazi yetu ya kukamilisha tabia. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea, kumbe siku zetu zinazidi kuwa chache. Je, tutakuwa salama? Kwa hiyo huu ni ukweli mtamu ambao uko wazi kwenye neno la Mungu kwamba lazima tujiandae kwa tukio la kurudi kwa Kristo mara ngapi? Ya pili. Sasa yatupasa tuusimamie. Je, utaweza sasa kuusimamia? Ndipo tunarudi kule upande wa pili. Mimi niishie hapo.
Amen.
Nashukuru kwa
Amen. Jamani, Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Basi tunaona kweli zinazidi kufunuliwa. Kuna mwanafunzi ana swali au nyongeza? Mnaona haya ambayo yanaelezwa hapa, ndipo tulipo sasa. Je, tunayafahamu? Lakini swali kubwa, je, tumejiandaaje? Kwa sababu historia ya ulimwengu inaenda kufungwa, na Yesu anapokuja anakuja kuangalia tu tabia yake ndani yetu. Yaani maana yake akikuona ajione yeye ndani yako. Kujiona yeye ndani yako maana yake ni nini? Unaishi maisha kama ya Kristo. Amezungumzia habari za huduma ya patakatifu inayoendelea. Wakati Yesu anafanya huduma ya uombezi, wewe unafanya nini? Unaangalia movie tu, unaangalia miziki ya Diamond ya sio ya Alikiba, unaangalia tamthilia, vichekesho, hatutaokolewa. Kwa hiyo huduma ya patakatifu ni ya maana, kwamba Yesu ananiombea eti mimi huku nacheza mpira. Ni biashara ambayo haiendani kabisa. Yesu ananiombea huku napeleka neno lake, huku naishi neno lake, huku nawaombea watu wengine kwa ajili ya kuokolewa.
Amina.
Na wapendwa, tukiwa bize na kuipeleka kweli, ni siri mojawapo ya kuishinda dhambi. Maana tutakuwa bize tuna kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini ukizembea tu, husomi neno, sisomi neno, sipeleki neno, maana yake nitapata muda wa kutenda nini? Dhambi. Na ndio muda utapata kwamba unasema uibe kitu fulani. Mzee Malongo, una kitu hapo kifupi kabla hatujafunga? Maana nataka tufunge kutokana na nini muda kidogo, afu tunaendelea.
Asante sana.
Ndio.
Nimegundua wakati mwingine tunaweza tukaviona vitu tusivielewe kwa sababu zipo sababu.
Ndio. Ndio.
Sababu kubwa kabisa ni uasi, dhambi.
Sawa sawa.
Wapendwa, dhambi ni giza totoro, ni giza nene. Mungu atazungumza, sitamwelewa kama ninaendekeza uasi katika maisha yangu. Hilo nimegundua. Na ndio maana unakuta watu wengi, hata pamoja na kwamba tuko ndani ya kanisa, lakini kwa sababu ya uasi tunaoishi hatumuelewi Mungu.
Sawa sawa.
Na hivyo hatuchangamuki hata sasa kuona Yesu anakuja, hatuchangamuki maana hatuelewi. Wapendwa, dhambi, kama kuna kitu kibaya katika maisha yetu ni dhambi. Uasi wa maelekezo ya Mungu ninayoyafahamu ni giza totoro. Tutaona matukio, tutasema hizi ni uchumi, ni economy, wacha wakae wachumi watatengeneza. Hatutaelewa. Tutaona kweli kama mzungumzaji alisema ni environmental pollution, tuzipunguze pollution. Hatuoni ng'ambo ya hilo kwa sababu ya dhambi. Dhambi, wapendwa, kumwasi Mungu kweli ni kujitenga naye, ni mbaya. Kwa hiyo tunashindwa kumwelewa Mungu tunapoona mambo kwa sababu ya dhambi tunazoendekeza. Alafu sasa Roho ya Nabii inasema wazi kabisa, yeyote asiyefanya matengenezo ya ulaji na unywaji itafika mahala hata mwana Yesu. Ni lazima tufanye matengenezo ya ulaji na unywaji katika saa hii ya mwisho, na ina maana kubwa sana.
Amen.
Najua nimegundua kutokana na chakula tunachokula, in fact ni roho ya nabii bado inaeleza, kutokana na chakula, vyakula tunavyokula, ndipo akili yetu inajengwa au inabomolewa, ndipo miili yetu inajengwa au inabomolewa, ndipo maadili yetu yanajengwa au inabomolewa.
Ndio. Sawa.
Sio swala dogo la matengenezo, kula kama Mungu anavyoagiza.
Leo hii nenda kila mahala, asubuhi asubuhi ni manyama ya kuchoma, hayaivi, watu wamejaa. Ndio ulaji wetu wa leo na mavileo yaliyopo sasa hivi. Kwa hiyo uwezo wa akili wa mwanadamu sasa hivi umeshushwa mno, ukiongezea sasa na mapira uliyosema na matamthilia yaliyojaa, yameshusha sana uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anazungumza, hatutamuelewa. Kwa hiyo matengenezo, ukweli mwingine ambao unaambatana sasa na maandalizi ya kuja kwa Yesu vizuri ni matengenezo ya ulaji, sio kitu kidogo.
Amen. Amen. Amen.
Kuna vyakula tukivila akili inafunguka, akili inakuwa nyepesi kupokea mambo ya Mungu tena kwa unyenyekevu mno na kumsikia na kuyatii.
Amen. Amen.
Kuna vyakula tukivila ni kiburi.
Ndio.
Hata azungumze Mungu, nina kiburi, ninabishana naye, simuelewi. Wapendwa, ni saa kweli ya kutii Mungu juu ya namna ya kula, juu ya namna ya kunywa. Ana maana kubwa mno.
Sawa.
Nimefika mahali nimeelewa, ana maana kubwa mno, ili uwezo wetu wa akili wa kumsikia Mungu uwe juu, miili yetu iwe na afya.
Sawa. Amen. Amen. Yeah.
Maana hata kwenda kuwapelekea watu ujumbe, utaendaje kama wewe mgonjwa? Huwezi. Ni lazima miili iwe vizuri.
Sawa sawa.
Leo hii vijana wadogo tu aka kandoo kalita 10 hawawezi kubeba. Hao mabinti zangu hao wadogo kabisa, si wanaona hapa, hawezi kubeba kandoo kalita 10 binti mdogo. Tafsiri yake ni nini? Amekula vibaya, mwili hauna nguvu, maadili yameathirika. Atamsikia Mungu anamwelekeza, atang'ang'ana kuendelea na maadili ya hovyo aliyoyazoea.
Mm.
Wapendwa, ni saa ili tumwelewe Mungu na tuwe tayari kweli kumsikia tena kwa unyenyekevu, ni lazima tufanye matengenezo ya ulaji na unywaji.
Amen.
Unajua, nikisoma historia ya Yohana Mbatizaji kwa nini aliishi hivyo, wengi wanaweza kufikiri alikuwa kichaa.
Mm. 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 Mm.
Ni mtu wa Mungu kabisa, committed kwa Mungu, dedicated, atimize utume wake.
Sawa. Sawa.
Alivyokula ni matengenezo tunatakiwa kuyafanya leo juu ya ulaji.
Mm. Mm.
Alikula hivyo ili amsikie Mungu, ili Mungu azungumze naye, amwelewe, apate nguvu za utume aliyokuwa nao. Sisi leo tunakula hovyo, ndio maana hatumuelewi hata Mungu, ndio maana tumelala namna hii. Kwa hiyo matengenezo juu ya ulaji na unywaji ni ya muhimu mno katika saa hii, ili tumwelewe Mungu na Mungu kweli aingie katika maisha yetu, atupe nguvu.
Amen. Amen.
Hata hiyo kweli tuliyosema ndio tunapata nguvu za kuisimamia.
Amen. Basi ubarikiwe sana Mzee Malongo kwa nyongeza hiyo. Kwa wale tu ambao wanatufuatilia mtandaoni, tutaweka linki ya masomo ya matengenezo ya afya, maana tumeshatoa namna gani watu tuachane na vyakula vya nyama, vyakula vya sukari na vyakula vingi ambavyo tumeelezea ili kuweza kweli kuwa na akili timamu, maana tunachokila ndio kinatufanya tuwe hivyo. Basi Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Kati hapo tuendelee sasa.